Zako zilikuwa za uhakika. Yani tukiwa na rongorongo sisi tukikusikia ukaliweka wazi tunajua ni kweli. Yani tukiwa na utata tunakusubiri usiku, ukishasema wewe tunaona ni kweli, hatunajua ni kweli. Ae Kikeke wewe, akikeke wewe, awe Kikeke, amara mwisho kakuona pale Asimba Day, sijakuona tena. Au uko wapi baba, unafanya nini? Tumekumisi kama shabiki zako.
Ni imani yangu kwamba vijana hawa tayari wameshapata majibu ya wapi sasa Salim Kikeke yupo. Kwa sababu katika wimbo huu ambao walikuwa wanamuimbia live, design fulani hivi kama walikuwa wanamuuliza swali, siku hizi yuko wapi na anafanya nini. Tunatambua kwamba Salim Kikeke alikuwa ni mtangazaji pale katika idhaa ya Kiswahili ya BBC pale jijini London nchini Uingereza, lakini baadaye aliondoka pale na kurejea nyumbani Tanzania. Kwa muda mrefu sana watu wanajiuliza Salim Kikeke amekuja Tanzania, je, ndo safari yake ya utangazaji imeishia hapo au nini ambacho kinaendelea? Lakini pia siku ya leo tayari ameshatambulishwa pale Crown FM, Crown Media kwa ujumla wake wamesaini mkataba na Salim Kikeke. Na ukienda kwenye Instagram bio ya kwake Salim Kikeke, moja kati ya sifa ambazo amejiandikia pale, yeye ni co-founder wa Crown Media. Sasa tazama ambavyo vijana hawa wenye vipaji vya aina yake, mmoja anapiga gitaa, mmoja anaimba live kabisa. Ni katika maeneo ya Coco Beach pale jijini Dar es Salaam. Salim Kikeke anashare na sisi kile ambacho kilitokea pale. Kwenye upande wa entertainment tunasema kwamba wanetu walikuwa wanaimba live, kwa maana kwamba walikuwa wanaimba mubashara kabisa. Mziki unapigwa hapo, mwamba anaimba hapo, ni freestyle, alafu vitu kama vile melody na ushairi unatungwa titi for tat. Kwenye upande wa caption Salim Kikeke ameandika kwamba jana nikiwa nakula mihogo Coco Beach nilikutana na vijana wasanii na wakanitungia wimbo wa hapo kwa papo. Kubwa walikuwa wananiuliza niko wapi na ninafanya nini. Watch this space. Hicho ndicho ambacho amekiandika Salim Kikeke kwenye upande wa caption. Sasa hiyo ilikuwa jana wakati napata mihogo. Siku ya leo akatambulishwa pale Crown FM, Crown Media kama mmoja wa watangazaji na watu ambao watahudumu katika chombo hicho cha habari hapa nchini kwetu Tanzania. Nimependa sana the way ambavyo vijana wamesafiria hapo upepo, wamesafiria hii hapa au wametumia hii hapo fursa ya kukutana moja kwa moja na mwanahabari mahiri kama Salim Kikeke, na wakaona isiwapite hivi hivi. Wameonyesha talenti yao, lakini pia Salim Kikeke amewasogeza duniani kwa kuwaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao una followers 3,100,000 plus kupitia mtandao wa Instagram. Ni fursa pia hii hapo ambao wanetu wamepita na upepo kama hivyo. Nini maoni yako? Tuandike hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta na ni VOTENT ya VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion ambao wako mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.